Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini ya mjambo, mko wazima afya mimi sijambo. Na leo wapenzi, kama mnavyoona tunakuja kutengeneza maandazi ya maji, na haya maandazi hatuweki sukari, tutaweka labda sukari kidogo, lakini hatuweki sukari yoyote ile, hii sukari ya kutengeneza, kwa sababu kama mnavyojua mimi Bariki naongelea sana kwamba mtu usile sukari, sukari sio nzuri kwa mwili wako. Kwa hiyo tutakuja kuweka sukari ya asili, sukari ya natural ambayo tutaweka banana na tende. Kwa hiyo angalia hii video hadi mwisho, kila kitu ambacho nitakiweka humu na ni tamu sana na nimeshatengeneza, na kuna watu ambao wengine ambao wanapendaga sukari wameshajaribu hawajaona tofauti yake. Kwa hiyo haya mandazi hayana sukari hata kidogo, hii sukari ya kununua, ile sukari ya kutengeneza ambayo sio nzuri kwa mwili wakati mwingine, kwa sababu kama tunavyojua kwenye mandazi watu wengi wanawekaga sukari nyingi sana. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kujua jinsi nilivyotengeneza mandazi, angalia hadi mwisho, na pia wapenzi usisahau kulike hii video na pia usisahau kusubscribe. So kwa kuja kutengeneza haya mandazi ya maji tutahitaji of course tende. Kama nilivyosema hatuweki sukari, hii sukari ya kutengeneza tutaweka sukari ya kiasili. Na tende zina sukari nyingi sana na zina faida nyingi sana mwilini. Kama unakula tende unajua faida zake. Kwa hiyo mimi nachukua tende 8, na mimi nachukua tende kulingana na size zinavyolingana. Size yangu ni kama hivi au hivi, ndio maana nimechukua tende 8. Mara mwisho nimetengeneza haya mandazi nilichukua tende 6 hivi. Kwa hiyo nachukua tende zangu, nazitoa mbegu zake. Kama tende zako zina mbegu kama hivi, nazichukua tende zangu naziweka kwenye kifaa changu jagi hivyo, tunaweka zote, na nakuwa nimeshachemsha maji tayari. Alafu nachukua maji yangu kiasi naweka kwenye tende ili. So nikishaweka maji yangu ya moto kama hivi kiasi tu kidogo, maji ya moto yanafanya kwamba tende zinayeyuka. Zikishayeyuka ni kuwa laini, zinafanya kwamba ukija kuzisaga inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo tutaziloweka kama hivyo kama dakika 10, alafu tuje tuanze kusaga baadaye. Tende zangu zimeshalainika, zimepita dakika 10 tangia nimeziweka kwenye maji ya moto, na nikimaliza basi naweka na banana. Kama mnavyokumbuka hatuweki sukari, tunaweka banana, na banana ni nzuri sana hasa ikiwa imeiva sana, kwa sababu kadri banana au tunda lolote linavyoiva sana ndo kadri ile kiwango cha sukari kinavyoongezeka. Kwa hiyo tutaweka banana ili kuongeza sukari kwenye haya mandazi. Kwa hiyo tumenye banana yetu tuweke kwenye huu mchanganyiko wetu wa tende, alafu tusage vyote kwa wakati mmoja. So banana yetu ndio hivyo kama hivi mnavyoona imeiva kweli, imeiva sana na ni tamu sana. Ni banana za kula tu za matunda. Alafu tunachanganya kwenye ule mchanganyiko wetu wa tende ili kupata sukari ya kutosha.
So nachukua mashine yangu ya kusaga chakula na saga tende na banana, lakini unaweza kuweka kwenye blender au kutumia mashine yoyote ambayo unataka, au pia unaweza ukavibonda bonda pia kama una mashine. Okay, kwa hiyo unaweza kutumia tu mashine yoyote ile kusaga hivyo na nyili mchanganyiko wako kama hivyo hapo nilivyokuwa nafanya mimi.
Mchanganyiko wetu umeshamaliza kuchanganyika. Kwa hiyo tunaweka pembeni ili tuchanganye unga kwanza na vitu vingine kwanza. Okay, kwa hiyo tuweke pembeni, tutakuja kuchanganya baadaye. Na tukimaliza basi nachukua vitu vyangu vingine. Hapa tuna amira. Amira yangu nachukua kijiko kimoja cha chakula kwa sababu sitengenezi na nyili nyingi mandazi mengi. Huwa nikitengeneza mandazi mengi huwa natumia kama vijiko viwili vya amira vya chakula kama hivi. Na mimi amira yangu sio hiyo ile ya kuloweka na maji. Hii unaweza tu ukachanganya na unga moja kwa moja bila kuloweka na maji kwanza. Kwa hiyo kama amira yako ni ya kuloweka na maji, hakikisha unaloweka na maji kwanza. Kwa hiyo amira yangu naweka hivi kama kijiko kimoja. Alafu naweka mdalasini, sio lazima kama hautataka. Mimi napenda tu harufu ya mdalasini. Naweka tu mdalasini wangu kijiko kimoja cha chai. Alafu tuna iliki, naweka pia iliki. Napenda harufu ya iliki pia naweka. Sio lazima uweke hivi kama upendi, ni uamuzi wako. Tukimaliza tunaweka unga, kikombe kimoja cha unga. Na hivi jinsi mimi ninavyoweka, nimepima leo, nimejitahidi kupima kwa sababu mara nyingi huwa sipimi, ni vitu tu ambavyo huwa napikaga tu mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo huwa sipimagi, naweka tu vile vitu ambavyo nataka. Kwa hiyo kama ukinanili kipima kitakuwa sawa, mtanisamehe kwa kweli, kwa sababu huwa ni vitu ambavyo tu napika mimi mwenyewe nyumbani, mara nyingi huwa sipimi. Kwa hiyo leo nimejaribu kupima wapenzi. Unachanganya hivyo kila kitu. Tukimaliza tunachukua maji ya uvuguvugu tunaweka kiasi. Tunaweka kwanza maji ya uvuguvugu kiasi kama hivyo, alafu tunakoroga. So tunachanganya kama hivyo, alafu unaendelea kuongeza maji ili mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri. Hupaswi kuweka maji mengi kwa wakati mmoja kwa sababu inawezekana vikawa lojolojo, na mandazi ya maji yanahitaji kuwa lojolojo. Kunachanganya. Kama hapa nimeweka maji mengi, Kwa hiyo nitahitaji kuongeza unga kidogo. Ni vizuri uanze na unga kidogo na maji kidogo ili uko mbeleni ukitaka vitu vingi uongeze. Kwa hiyo hapa nitachukua mchanganyiko wetu wa banana na tende, ule ambao ndio wa sukari, tuweke humo na tunachanganya. Shachanganya hivyo, tuchukue unga kidogo, tuongeze unga kwa sababu naona imekuwa rojojo, tunahitaji unga kidogo. Okay, so nimeshaongeza tayari unga, naendelea kuchanganya kama hivyo. Okay, changanye. Changanya mpaka itakavyokuwa kama cream cream hivi, yani isiwe nyepesi sana na isiwe vigumu sana, iwe tu kawaida. Kama hivyo. Nahitaji unga kidogo, tuongeze unga kidogo mwingine. Changanya hivyo. Tuonje kama sukari imefika. Imekuwa tamu. Yaani huwezi kujua kama hamna sukari ya kawaida. Hivi ndivyo jinsi huwa mimi nafanyage na kuwa. Au tuongeze tena unga kidogo tu, kiduchu. Hivyo. Na penzi, kama nilivyowaambia, hii hapa ni vitu ambavyo huwa nafanyaga mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri uanze kama hivi kidogo nilivyokuonyesha, unga kidogo, maji kidogo. Yeah. Kama hivyo. So tukimaliza tutakuja kufunika na kitambaa, afu tuiache iweze kuumuka kama lisali moja. So nakuja kufunika hapa na kitambaa, afu taacha kama lisali moja. Unaweza kuweka sehemu ya moto, lakini mimi kwa sababu sina sehemu ya moto huwa tu naacha hapa hapa tu, nasubiri lisali moja inaumuka, unga unaumuka vizuri, afu tunakuja kutengeneza mandazi yetu, okay? Kama mnavyoona unga wetu umeshaumuka tayari wa kutengeneza mandazi ya maji, na nimesubiri lisaa zima au dakika 45 unaweza ukasubiri, lakini kadri unavyosubiri ndo unga wako unavyokuwa unaumuka. So unaona hivyo. Na hapa niko napasha mafuta yangu, na unapaswa uweke moto kiasi, usiweke moto wa juu sana au wa chini sana. Ukiweka wa chini sana mafuta yatakuja kujaa kwenye mandazi, na mandazi yako of course yatakuwa sio mazuri, yatakuja kujaa tu mafuta. Lakini ukiweka moto wa kiasi inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo moto wa kiasi ndio unatakiwa hapa. Nadhani mafuta yetu yameshapashika, kwa hiyo tuanze kuweka ya mandazi. Na hapa ndo hii part huwa inanisumbuaga sana. Aidha nishike na mikono au niweke na kijiko. Kwa hiyo leo nitajaribisha tena kuweka na kijiko. Hii ya kuwekaga na mikono, kuweka tule tumviringo huwa tunanishinda. Kwa hiyo mtacheka mandazi yangu yatakavyokuwa yanafanana. So leo nimefanikiwa actually kufanya na mkono hivi, kupima hivi na mkono nikaweka mara ya kwanza hivyo. Na ngoja niendelee kukaanga hivi, nitageuza na uma afu baadaye niatoe. Hayapashi kukaa sana kwenye mafuta, ikaa sana kwenye mafuta yanameza mafuta. Unajua mandazi kumeza mafuta sio vizuri.
So kuja kujua mandazi yako yameiva hadi yafanane kama rangi ya gold au brown. Kwa hiyo utageuza hadi yawe kama rangi ya gold au ya brown, afu ndo unatoa kwenye mafuta unaweka kwenye chombo chako pembeni.
So kama mnavyoona nimeshamaliza kukaanga mandazi yetu ya maji, na hivi ndivyo yalivyokuwa, na ndani yameiva. So unaona kama hivi jinsi ilivyokuwa ni matamu. Na nataka kusema kwamba hamna sukari nyingi. Nimesahau kuambia kwamba kipindi kilichopita nilivyotengeneza ya mandazi niliweka hivyo banana na tende na nikaweka vijiko viwili, kama vijiko viwili vya chai. Unaweza kuweka kijiko kimoja cha chakula cha sukari ukitaka, kama unataka ule utamu sana. Lakini kama haupendi utamu sana, unaweza kutengeneza tu tende na banana na itakuwa na taste vizuri, itakuwa na taste natural. Lakini kama unataka ule utamu mwingi, jaribu kuweka sukari kama kijiko kimoja cha chakula au vijiko viwili vya chai, au tengeneza kwanza mara ya kwanza afu uone kama umependa au hujapenda. Okay? Kwangu mimi nakula hivi kwa sababu sipendi sana vitu vya sukari kama nilivyosema. Kwa hiyo haya ndio mandazi yetu ya maji ambayo hayana sukari, na ukijaribu naomba uniambie kama umejaribu kuyatengeneza, unipe majibu tuone wewe jinsi ulivyotengeneza. Kwa hiyo wapenzi, kama mmependa hii video za kupika hivi vitu, naomba mniachie hapo chini kwenye comment, Na pia usisahau kulike hii video na kusubscribe. Tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa heri wapenzi.